Hili si zuri kwamba nafasi zinapatikana hatuzichangamkii. Sisi tuko ofisini, zinahusu Watanzania wenzetu kupata fursa, hatuzichangamkii. Sina ushahidi wa aliyefanya hivyo, lakini unaweza ukakuta mwingine hana hata ndugu anayeweza kufiti kwenye hiyo, kwa hiyo anaacha tu, anaendelea na shughuli zingine. Hii haiwezi kuwa sahihi. Sioni sababu nyingine kama sio hiyo ya ubinafsi ni nini, kwamba fursa imeshapatikana and then tunaweka kwenye kabati. Haiwezi kueleweka zaidi ya kusema huu ni ubinafsi. Sasa tuwaishe, tutakapokaribisha wenzetu wanaokutana na hizo fursa watatuambia. Tunazo nchi ambazo mikataba haijauishwa na watu mwaka mzima tuko ofisini hatujauisha, hata kuinitiate tu discussion haipo, na tuna vijana wanahitaji hizo fursa, wanakwama kwa sababu mikataba haijauishwa. Hawawezi kwenda wao nje ya serikali kwenda kunegotiate mikataba ya aina hiyo ambayo inatakiwa hiyo negotiated na serikali. Kwa hiyo hii tutakapoipata nitataka nijue kamati zitakazofanya hizo kwenye kila hiyo bilateral relation tulionayo na time frame ya kutekeleza hii ili iuishwe na fursa zilizopo ziwafikie Watanzania wenzetu. La pili, zinapatikana fursa zile hata hatuzitangazi ili watu wajue, na pengine zile terms tunabaki nazo sisi wenyewe ambao si sisi tunaoenda kufanya hizo kazi. Vyama vya wafanyakazi, Mheshimiwa Waziri, karibu kila kada ya wafanyakazi ina uongozi wao. Tungewapa hata hao wajadiliane huko ngazi zao wenyewe ili warudishe mrejesho kwamba sisi hii hatuihitaji. Kwa rate hizi sisi hatuihitaji. Tunawaamulia watu sisi wenyewe maofisini. Tunaamua kwa niaba yao sisi wenyewe. Hata taarifa hatuwapi. Hata wale viongozi wa hivyo vyama hata hawapati hata hizo taarifa. Hii si sahihi. Tukipokea fursa hizo tusiamue kwa niaba. Kama tunaona rate hiyo, whatever masharti ya rate iliyopo iko hivi na hivi, twendeni. Hata kama hatutashirikisha wahusika wale wenyewe, basi tutumie uwakilishi wao kwamba tuna fursa hii na hii na hii, kada hii inatakiwa. Mheshimiwa Waziri, ukitembea katika nchi mbalimbali, maeneo mengi unakuta wageni wa nchi zingine. Very rare unaona Watanzania wako kwenye hayo majukumu. Kwa nini zinatokea zile fursa watu wanabaki nazo kwenye mashelfu? Hana ndugu yake, basi anaweka kwenye kabati. Hili linaenda mpaka fursa za masomo hivyo hivyo. Fursa zinafika, inawekwa kwenye kabati. Mimi nilipokuwa waziri wa fedha nilipata fursa ya kuzunguka zunguka katika baadhi ya nchi. Naambiwa hapa tulikuwa na fursa ya, hapa tuliwapa fursa ya mafunzo ya watu ABC kadhaa, mbona hawapo? Na zingine ziko sponsored. Inaenda kwenye ofisi watu wanasema hapa Ikama. Unajua Ikama sasa hivi na hivi. Sasa kama hapo ni Ikama, simwatangazie vijana wengine ambao bado wanataka kusoma, muanze kuwa develop. Waende wakapate mafunzo hayo. Waende wakapate mafunzo hayo. Nyie hapo si mnalinda Ikama, watengenezeni Watanzania wengine wasome.
Sasa wale ambao wanataka kusoma hawana sponsor, hamwapi, na wale walioko kwenye ofisi mnasema ikama. Fursa za exchange program zinapita. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hilo la kazi, lakini pia na hilo la hizo fursa zingine nimeliongezea.